Hii ya leo tunaangazia maswala kuhusu msongo wa mawazo kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 18. Na kama unakumbuka kwenye Mizingile sehemu ya nyuma hivi tulikuwa tumeangazia dalili ambazo wewe kama mzazi unaweza kuwa makini nazo kwa mtoto wako ili uweze kugundua iwapo ana msongo wa mawazo. Tulizungumza naye Penina Kanyithia ambaye ni mshauri katika idara ya watoto, na hivi leo anatueleza iwapo wewe kama mzazi utagundua mwanao aliye na umri wa chini ya miaka 18 anakumbwa na msongo wa mawazo. Je, wewe kama mzazi ni hatua zipi unazofaa kuchukua? Moja kwa moja tumsikie alionayo ya kutueleza jioni ya leo.
Urafiki ambao utakuwa umetengeza na mtoto wako kabla hizi tabia kutokea itakuwa jambo la muhimu kabisa. Ikiwa hujakuwa na urafiki, itabidi kwanza utafute urafiki, kwa sababu mambo kama haya yatakuwa yametokana na mambo labda huyu mtoto anashindwa kudigest. So kama umekuwa mzazi labda wa karibu na hujakuwa labda ukiongea na mtoto wako, itabidi urafiki ufanye nini? Utengezwe ndio aweze kukumwagia. Unaweza kosa kuona kweli hata umejaribu na bado urafiki hauingii. Tafuta mtu within the family, labda there is a favorite auntie or an uncle or even a neighbor or even a church member mwenye unajua kabisa huyu mtoto wangu akiketi na fulani ataweza kumfikia kule ndani. Wache mtoto apate nafasi ya kuketi na yule mtu, na yule mtu amwelezee what is triggering these depressive feelings. So akishafanya hivyo na labda amwelezee, itabidi pia uchukue hatua nyingine, kwa sababu haya nimetaja kweli, mtoto mwenye ana display hizi symptoms atahitaji usaidizi zaidi ya ule urafiki. Hapo sasa labda utafute usaidizi wa counselor. Counselor ambaye ataketi na mtoto, a trained counselor should be able kupima the level of severity ya hii depression. Kuna ile depression ambayo inaweza kuwa dealt with without medication, naelewa, na kuna ile akishafanya just a simple assessment aone hii itahitaji tupate angalau tundawa kidogo ya kustabilize mawazo ya huyu mtoto, na hapo sasa ndio tutahitaji daktari wale wanaoshughulikia mambo ya kiakili. Na of course as a parent at home, hiyo sio wakati sasa wa kuanza kumwambia wewe umekuwa hivi, umekuwa vile. Huyo ni mgonjwa, itabidi umtunze vile unavyotunza wakati ameshikwa na malaria. You have to be there kumwonyesha tuko na wewe sana kwa hili jambo, hauko peke yako. Otherwise akijipata kumbe mwenye ana shughuli na mimi ni yule counselor tu peke yake, hiyo ugonjwa wake itaisha.